Majoshani mwaga mbawa kilema kwa gongo shani katiri kwa kiganja ni shapwaya moyo kaupa chongo ndo kaniathiri. Ulivonia ndo kizani kimapenzi bila koma nukta kila mbuyu na shetani ulivyochapa fimbo kaya Musa. Sawa.
Yo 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 yo. Bana, leo tumekutana tena katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. Leo tumekuja na review ya nyimbo hii. So ningependa tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho, tuone vipi tulifanya, pengine unaweza ukapata njia ya wewe kufikia katika malengo yako. So tutaanza katika upande wa beats, then tutakuja katika upande wa vocal. So tutamute vocal zetu. So tutaanza na kitu cha kwanza kilikuwa ni hichi. So hiyo ilikuwa ni part kabla ya kuwekewa effect, ilikuwa na sound hivi. Ilikuwa na sound hivi. Baada ya kuwekewa effect, tunaenda na effect ya EQ, tulikati low, tukakata na high. Kwa sababu hizi pad huwa zinakuwa zina kama vikelele fulani hivi, huwa zinakuwa zina low sana. So tukawa tumekata hizo low, then tukaipa width. So ukumbuke tu kwamba unapoongeza width ni kwamba hata ile gain yake inapanda. So kwa kama vitu vyako umekibalance vizuri, ukaja kuongeza effect kama hivi, alafu ukaona imepanda, kwa itabidi uibalance irudi pale ilipokuwa, kwa sababu ukiongeza width hapo utaona sauti yake pia inapanda. So kitu cha pili kilikuwa ni hichi ambacho tulikiikia kwa kuondoa zile frequency ambazo zilikuwa zinasumbua. So tulikata hizi frequency ambazo zilikuwa zinasumbua kama hivi. Effect baada ya kabla effect ilikuwaje? Kabla ya hii effect ya EQ, baada ya kuweka, so tukaweka plug ya PS 22 Xpit kwa sababu ya kuongeza width pia. Nadhani karibia kila tutorial zangu zote ambazo nafanya hii plugin nimekuwa mara kwa mara nikiitumia kwa sababu ni nzuri. So baada ya hapo tukaja kwenye kick. So kick tuli EQ hivi, kabla ya EQ ilikuwa na sound vipi? Hivyo. Baada ya ku EQ kama hivyo, unaweza kufanya vyovyote vile katika compressor yako. Cha msingi ni kwamba wewe unatafuta tone ya aina gani katika hiyo compressor, katika kushape kiki yako kwa kutumia equalizer. Kwa hiyo asija kudanganya mtu kwamba kuna mfumo maalum wa sijui kiki kufanyaje, hapana. Yani iko hivyo. Kwa hiyo sitaki kudanganya mtu kwamba eti kuna njia fulani wewe utatakiwa EQ hivi, hapana. Kwa sababu utaona kila project inafanya EQ tofauti, na hata kama ushabahatika kuangalia tutorials za watu wengine pia utaona ni tofauti. Na ndio maana hata kiki unasikia zina sound tofauti, kila muziki kiki yake ina sound tofauti, kwa sababu kunakuwa kuna njia tofauti tofauti za kufanya equalization ya kiki. So baada ya hapo tukaja katika compressor. Compressor yetu tulitumia ECLA 7. Kabla ya compressor ilikuwa na sound hivi. Baada ya compressor so tulitumia fast attack, tukaweka normal ambayo ni release. Then katika input na output tuseme kama ni threshold ama peak reduction na gain makeup. So hapo tuna zote zipo katika 24 24. Hii utaset kutokana na jinsi wewe vile unavyosikia sauti kiki yako ina sound. Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba automatic kwamba utakuwa hapo fanya hivyo fanya hivi, hapana, kwa sababu mimi pia huwa sifanyagi hivyo. Huwa na set kutokana na kiki yangu jinsi ninavyoisikia na sound. So usije ukakalili kwamba mfumo huu ndio mfumo huu kaenda nao mwisho siku utaona na vitu vinagoma, alafu tunaona kama vile mtu alikudanganya, hapana. So baada ya hapo ikafuatia kitu hiki hapa. Hata nilikuwa ni bass. Hapana, ilikuwa sio bass. Ilikuwa ni katika sehemu za percussion hizi. So sikuweka plug yoyote katika nani yake, basi nili set tu, nili balance tu vizuri. Then tukaja katika kitu kingine hichi. Hiyo ni drums pia. Katika drums zote hizi sikuweka effect yoyote kwa sababu nilizisend katika group lake hizi kama hivyo. So baada ya hapo group lake ambazo nilizisend hizo lilikuwa ni hili hapa, ambako tulitumia EQ kwa kukata low mid kidogo, sehemu za mid mid na high huku, tukaja tuka compress kushape hizo nanili zetu, na tukatumia reverb kidogo kuipa width na kuipa space. Tukitoa hizo effect utasikia vipi zina sound. Mbano umesikia kwa na effect zipo. So baada ya hapo tukaja katika kitu kingine hiki. Hivi ni voice ambazo vinapatikana katika plug ya arcade na vinapatikana humo. Na kingine hichi ambavyo hivi pia nilivitia effect. Hichi nilikitia Valhalla na kuipa reverb na space, then tuka EQ kukatia low kidogo, na hii pia tulikati hivyo hivyo kwenye low, alafu tukawekea EQ pia kama ile ya kwanza kule. So tukijumlisha vyote hivi Kama hivyo. So baada ya hapo kaja vitu vingine hivi. Ambako kilikuwa ni hichi, ni inapatikana katika plug ya Morphone ambayo ni plug ya FL Studio, ambako tulikiwa hivi. Tukaja kitu kingine hichi ambayo hiyo ni stini brass, trumpet na makelele fulani hivi ambayo tulikiwa hivi kutoa hizo kelele, lakini pia tuka compress. Hii ni compress ambayo inapatikana katika bando la Avid Pro Tools. So kitu kingine kilikuwa ni cha kina sound vile vile tu. So hii ni strings ambayo ni strings ya kwenye Sakura, inapatikana katika Sakura strings hii. Kwa hiyo inapatikana katika Sakura. Kwa sababu hivi nilivisendi katika group la beat, so natokea nimemute, basi inakuwa imemute vitu vyote. Ambako plug hii tuliwekea EQ tu kwa kukata hivyo basi. Ambako baada ya hapo tunaingia katika sehemu hizi hapa ambazo ni snare hizi. Ambavyo vyote hivyo nilivisendi katika kuna kigroup kimoja hapa ambacho tulitumia plug ya Nectar, plug inatoka kwenye bando la iZotope Ozone. So tulitumia EQ kwa kukata, kwa kushape hizo tone za vitu vyetu vinavyolia na tuka compress, tukisema compressor. Kama hivyo. So baada ya hapo nadhani tukawa tumemaliza upande wa beat. Vilikuwa vitu vingi sana, vilikuwa ni vitu vichache tu. Tuangalie hapa kuna kitu gani hichi. Baada ya verse na chorus hapo kuna page saxophone ambacho tulitumia tu plug ya equalizer kukata low na kwenye mid kidogo hapa, afu tukapandisha high frequency. Na tulikuwa tumesahau kwenye bass. So bass yetu ni hii hapa. Bass yetu ni hii ambayo bass yetu hiyo Ambayo base yetu hii tuli EQ kama hivi, tukitoa plug, tukibypass hizi plug zote, so ita sound hivi. So tuka EQ, tukakata low kidogo hapa, tukakata na high kwa sababu ya kuishape tone base yetu sipate zile tone za juu zile. Tuka EQ tena kidogo hapa, tukakata sehemu ya low ambayo inaelekea kwenye low mid ambayo ni high low, then tuka compress afu tuka side chain kwenda kwenye kick. Kwa tukiwasha kiki yetu hapa, chukulia hapa hivi, nadhani hapa, chukulia hapa itapiga hapa. So katika sehemu hii pia kuna vitu vingine ambavyo maana pia hapa muziki ulibadilika, so kulikuwa kuna vihati fulani hapa ambavyo vilipiga hivi. So tuliviwekea delay hivi vitu. Kwa mfano tukianza na hii clap hapa, tuliwekea delay hicho delay hii, lakini vitu vingine tuliviwekea kama reverb, na vile vina sound vina reverb kama hivi. So ambako hapa nadhani mpaka hapa itakuwa imeshaisha. So tukiachilia vocal hapa,
Baby give me love, give me love. Ndosa. Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikia mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga. Mami lo, hisia zangu ni wewe. Kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakua mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels. How love it feels. Oh yeah. How love it feels.
Sawa,
Nateswa na mdundo penzi kasikosei.
sawa.
Taswira uronipa.
So kuna hizi drums pia hapa, hizi tuliwekea reverb kwa sababu ya kuzipa space. Ambako tulitumia reverb hii ya reverb ya wave. So na hapa tutumia hiyo hiyo. So twende upande wa vocal.
Majoshani mwaga mawa kilema kwa gongo shani katiri kwa kiganja nishapwaya moyo kopa chongo ndo ukaniathiri. Hey, ulivo majoshani mwaga mawa kile.
So tukizima hizi effect.
So tulianza na plug ya autotune
Kilema kwa gongo shani
kwa sababu ya kufanya mziki, sauti ya msanii na beat vishikane.
katiri, kwa kiganjani pwaya, moyo kaupa chongo ndo kaniathiri. Hey, ulivo majoshani mwaga mbawa,
So baada ya hapo tukatumia plug ya pili SSL, ni ya wave hii ambayo huwa ina sehemu ya compressor, ina sehemu ya kufanya equalizer, ina gate, vitu kama hivyo.
kilema kwa gongo shani katiri,
So tulikia kwa cut low mpaka kuna 146 hapa. Hapa tulikati low tu, kuna sehemu ya beli tuka EQ mpaka kuna hazi ya 10.93, tuka boost mpaka dB 3.4. Hii ni kwa sababu ya ku shape tone yako, kushape sauti, yani kucheza na equalizer kama mchezo equalizer zingine zile utaona hapo napandisha hapo nashusha, vitu kama hivyo. Katika compressor tukacheza na threshold ya 10.5 ambako threshold hapa inacheza kama gain,
kwa kiganjani pwaya,
ambako ratio ilikuwa ni ya 2.9, release ilikuwa ni fast ya 0.24.
moyo kaupa chongo ndo kaniathiri.
Baada ya hapo tukacheza na de-esser, kucheza na hizo de-esser, nadhani watu wengi wanaelewa matumizi ya de-esser. So baada ya hapo tuka EQ hii hapa
Hey, ulivo majoshani mwaga mbawa, kilema kwa gongo shani katiri,
kwa kukata low na kucheza hizi frequency ambazo binafsi katika vocal hii hazikuwa zikisound vizuri, so unazitoa katika sauti yako wewe pia. Tukaja equalizer nyingine hii
kiganjani pwaya, moyo kaupa chongo ndo kaniathiri. Hey, ulivo majoshani mwaga mbawa,
hivyo kama unavyoona. Tukaja compressor ya kwanza tutumia CLA3 CLA3A.
kilema kwa gongo shani katiri, kwa kiganjani pwaya,
Kwenye reduction hapa tulitoa paka, tulienda paka kwenye 7.09, lakini kwenye gain hapo ilikuwa ni 5.05.
moyo kaupa
Haya usije nawe ukayafanya kama nilivyofanya. So wewe utaseti kulingana na vile sauti yako jinsi ilivyo, lakini kuseti kama mimi hivi, kuna baadhi unaweza ukaseti kakubali, kuna sehemu utaseti itakataa. Yaani unaweza ukatumia nyimbo fulani ukaseti kama mimi hivi nilivyoseti ikakubali, lakini kuna sehemu utaseti kama nilivyoseti ikakataa katika project nyingine.
chongo ndo kaniathiri.
So compressor ya pili ilikuwa ni CLA 7 76 hii ambayo pia kuna output, kuna input na output seti hivi, lakini tukaweka slow attack alafu tukaweka fast release. Hii inasaidia vocal yangu kuipush isiminywe kutokana na aina ya vocal, na baadhi ya vocal zingine si seti hivi, kwa na seti kutokana na aina ya vocal jinsi inavyosikia na sound ndio vile ambavyo ina seti. Kwa matumizi ya kufahamu compressor ni muhimu zaidi kuliko kukalili.
Hey, ulivo majoshani mwaga mbawa,
So plugin nyingine ilikuwa ni CLA, ambako kwenye pitch tuliweka kwenye spider, kwenye slap delay tukaweka slap, then tukaacha kwenye sub, kwenye sehemu ya bass tukaacha hivyo hivyo. Hii kwa sababu ya kuipa width vocal yetu
kilema kwa gongo shani katiri,
na kuipa delay.
kwa kiganjani pwaya, moyo kaupa chongo ndo kaniathiri.
So tukafuatia plugin nyingine ambayo ilikuwa ni C6 ambako ni multiband compressor hii. Tukacheza na hizi band zenyewe.
Hey, ulivo majoshani mwaga mbawa,
So hapa tulicheza tuna kwenye sehemu ya mid, low mid hiyo tukacheza na tukatoa katika range, tukatoa asi 4.
kilema kwa gongo
So kwenye low tukawa tumetoa mpaka dB 8 ambazo huku utakuta mpaka dB 8 hivi hivi.
Sehemu ambazo utakuta wewe ni za kuseti labda ni kwenye hii na hii hapa. So sehemu zingine utaseti mwenyewe, yani ndio sehemu kwenye hizi range ya namba hizi. So low yetu hivyo.
Kopa
Tukaja kwenye sehemu ya mid yenyewe.
chongo ndo kaniathiri. Ulivyo majoshani
Kwenye threshold hapa tukashusha paka 35.3. Hii ni waseti vile vile yako unavyoisikia na sound.
mwaga mawa.
So na sehemu zingine
Kilema kwa gongo shanikatiri, kwa kiganjani shapwaya.
kama hapa kwenye high mid hizi.
Moyo
So kaja kwenye high huku,
kaupa chongo ndo kaniathiri.
kaja katika sehemu hii tena.
Ulivyo majoshani mwaga mawa. Kilema kwa gongo shanikatiri, kwa kiganjani shapwaya. Moyo kaupa chongo ndo kaniathiri.
Nadhani tunasikia vocal yangu jinsi inavyoenda inajitune inakaa sawa. Tukaja tukaweka noise hii.
Ulivyo majoshani mwaga mawa. Kilema
Utaona imepunguza makelele ambayo yanapatikana katika vocal. So tukafuatia BA Pro MB. Hii ni multiband compressor pia ambayo inapatikana katika wave ya FabFilter. So tukacheza na bendi hizi ambazo unaziona hapa.
kwa gongo shanikatiri, kwa kiganjani shapwaya.
Baada ya kuwa nimeweka hii noise, utaweza kuona vocal yangu ilififiza, kwa sababu kika hii inakata zile high zote ambazo zimo, yani vocal inaififiza kutoa zile high.
Moyo kaupa chongo ndo kaniathiri. Ulivyo majoshani mwaga mawa.
So tukiachana muziki.
Kwa gongo shanikatiri, kwa kiganjani shapwaya. Moyo kaupa chongo ndo kaniathiri.
So baada ya hapo plug ya mwisho katika chain yangu hii ilikuwa ni saturation, ambayo ni plug ya wave hii, ambayo plug hii ukiweka inaingiza high.
Ulivyo majoshani mwaga mawa. Kilema kwa gongo shanikatiri, kwa kiganjani shapwaya.
So hii ni kwa plug yangu ya mwisho. Nadhani hii ukiweka plug hii ukiweka utakuta inaingiza high sana. Kwa hiyo utaseti katika mix na blender hii blend hapa, utaseti sehemu hizi pia. Wewe utakavyo set, kama unajua kuitumia plug hii basi utaitumia vile unavyoitumiaga ili ikuletea matokeo mazuri. Lakini kama hujui uta comment hapo tueleze jinsi ya kuitumia plug hii. So plug hii unaweza kuitumia kwenye vocal, kwenye chombo chochote kile, hata paka kwenye mastering pia una uwezo wa kuitumia. Kwa cha msingi wewe unaitumia vipi.
Moyo kaupa chongo
So baada ya hapo tuende katika effect zetu hizi. Reverb yetu ilikuwa ni hii.
ndo kaniathiri. Ulivyo majoshani mwaga mawa.
So tukaseti katika pre delay yetu kutokana na jinsi ya tempo yetu ilivyo. Kutoka na decay yetu pia tukaseti. Ni vocal ambayo ukisikia baki yake ni kubwa sana, lakini haiathiri vocal kwa sababu imeshasetiwa kwamba imesetiwa vizuri, basi inakuwa ina sound vizuri pia.
Kilema kwa gongo shanikatiri, kwa
So plug iliyofuatia ilikuwa ni EQ kwa sababu ya kushape hiyo na nili kuseti hiyo reverb yetu, haitaki tukakata hizo high na low. Nadhani swala ambalo tumeshaelezea sana.
kiganjani shapwaya. Moyo kaupa chongo
So baada ya hapo ikafuatia delay ambayo tulitumia main Maru. Hii ni delay ambayo huwa napenda kuitumia katika karibia vocal zangu zote, huwa napenda kutumia sana hii delay.
ndo kaniathiri. Ulivyo majoshani mwaga mawa. Kilema kwa gongo
So tukaseti, huwa napenda nyingi na seti kwenye delay hapo, kwenye reverb wanaweka mpaka 100, lakini nakuja kuseti huko kwenye 60, 50 hivyo. Kwenye double hapa pia nimeseti hivi. Kwenye face hapa kama ukisikia vocal yangu inakuwa ina fringe zile, kwa hiyo ni delay hii inakuwa ni hicho kitu inacho.
shanikatiri, kwa kiganjani shapwaya.
So tukafuatia double tukaseti hivi.
Moyo kaupa chongo ndo kaniathiri.
So tukafuatia saturation pia nyingine hii
Ulivyo majoshani mwaga mawa,
kwa sababu ya kuiongezea tu color vocal yetu. So baada ya hapo tukafuatia CLA hii vocal pia kuzidi kuiongezea width vocal yetu na sound vizuri zaidi.
kilema kwa gongo shanikatiri, kwa kiganja nishapwaya, moyo kaupa chongo ndo kaniathiri. Ulivyo majoshani mwaga mawa, kilema kwa gongo,
So baada ya hapo tuende kwenye chorus ambako tuliseti hapa, tuliweka autotune, then tukawekea DA, tukawekea Ravox. Hii nadhani ilikuwa katika sehemu ya hii ipo katika sehemu ya main kule ya lead main vocal ambayo niliweka katika, lakini kaisendi kwenye group ya chorus. So tutumia autotune kama hivi, tukaseti hivi huku sehemu nyingine niliseti mpaka mwisho yani. So katika sehemu ya
kwa kiganja nishapwaya, kwa kiganja nishapwaya.
so huku hatukutumia plug nyingi sana kivile, tutumia EQ. So tukatumia V compressor, tukatumia Pro De-esser ya filter, tukatumia C4.
Kwa kiganja nishapwaya. Kwa kiganja nishapwaya.
Mwewe, how love it feels.
So kama hivyo tulivyosema, tulitumia hii tukakati frequency mbaya, tukaja tukacompress. Hii ni compressor V, ni compressor ambayo ni nzuri, ambako sikutumia limiter, nilitumia compressor nikaweka on, limiter nikawa nimeweka off. Then kwenye output hapa nikawa sijagusa sehemu yoyote, lakini kwenye input utakuta yani hii inaweza kusema kwamba hii compressor nilichukua mimi nikaiweka kama ilivyo, sikuigusa sehemu yoyote ile. Yani hivi unavyoona ndio hivi unavyoikuta. Kwa hiyo nilichukua tu nikaiweka, ikawa imetoa matokeo mazuri. Tukaja katika
Sawa
tukacheza na frequency zetu hizo,
Nateswa na mdundo penzi kasikosei,
sawa
tukaja tukaweka doubler yetu, kudabla kama tunavyozisikia zina doubler vizuri, zina sound vizuri.
ndo penzi kasikosei.
sawa
So baada ya hapo tumeweka reverb ambako tukaseti hivi. Pia delay yetu ikaseti hivi, tulikuwa delay feedback ilikuwa ni kubwa sana kama unavyosikia.
Wewe,
So tukawa tumemaliza katika mfumo huu.
how love it feels, oh yeah, how love it feels. Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unanikanyaga mami love, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels, oh yeah, how love it feels.
sawa
Nateswa na mdundo penzi kasikosei, taswira uronipa haiwezi haipotei.
sawa sawa.
So ni kama hivyo. So kwa huduma ya mixing, kama una nyimbo yako na kazi yako unataka ufanyie mixing, so unaweza ukanicheki hapo, namba zangu ziko hapo, nimeshaziweka kwenye nyimbo hii hapo. So utaziona hapo pia kwenye picha kama hapo unavyoziona. So unaweza ukanicheki tukaongea, tukafanya kazi.
Kwa hiyo watu wasiogope kwamba labda anaweza kwa labda anafanya kwa bei kubwa nini na nini, hapana. Tunaweza kusema mambo ya kuzungumzika haya. Kwa hiyo tunazungumza, tunaelewana, basi tunafanya kazi. So nipende sana kuwashukuru kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa tutorial hii. Shukran.